Tanzania imeungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, maadhimisho yaliyobeba kauli mbiu isemayo "Funguka, pinga ukatili wa kijinsia, elimu salama kwa wote", ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeahidi kufanyia marekebisho sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kwa lengo la kumlinda mtoto wa kike dhidi ya ndoa za utotoni. Tujiunge na Dorcas Raymond Mtenga kwa taarifa kamili.
Akizindua siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema marekebisho hayo yatalenga kuwalinda watoto wote wa kike wenye umri chini ya miaka 18 walioko mashuleni na ambao hawako shuleni dhidi ya ndoa hizo alizosema zinawanyima haki zao za msingi ikiwemo ya kupata elimu.
Tumepeleka bungeni marekebisho ya sheria ya elimu ambapo tumeweka adhabu kali kwa wanaume wote ambao wanawapa ujauzito au wanawaoa wanafunzi ambao wako katika shule zetu za sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo tumetoka kwenye kifungo cha miaka 3 mpaka kifungo cha miaka 30.
Shirika la Wanawake katika Sheria na Maendeleo Afrika WiLDAF na mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia Mkuki wameelezea kufurahishwa na hatua ya mahakama ya kuzikataa ndoa za utotoni na kubwa zaidi kuungana na serikali katika ahadi yake ya kumlinda mtoto wa kike dhidi ya sheria kandamizi ikiwemo mila na desturi na wakware.
Sheria zimebadilishwa miaka 30, lakini pia ole wenu wazazi na ndugu mnaoficha mafataki. Kwa sababu hao ndio shida kubwa. Dada wa jinsia hapa atakubaliana na mimi, hawaendi kutoa ushahidi, wanaweza kuficha, saa ingine wanaongea kindugu, wanakataa mtu asifikishwe katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo
Na wakati huo huo, maadhimisho hayo yamegubikwa na tukio lililovuta hisia za watu na kuzua simanzi mahala hapo la mwanamke Mwasiti Pezorompaka, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kuangua kilio mbele ya Waziri Ummy Mwalimu akimtuhumu mtumishi mmoja wa mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa nchini kuwachukua watoto wake wawili. Afisa habari kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa nchini Stella Vuzo ameeleza kushtushwa na tuhuma hizo na kuahidi kuzifikisha katika ngazi husika.
Naomba nisaidie, nipate watoto wangu. Naumia kila siku, sipati usingizi. Nahitaji msaada, nipate watoto wangu.
Lakini kwa haya yaliyosemwa hapa leo hii, kwa kuwa niko hapa na siwezi kusema kwamba ndio msemaji wa Umoja wa Mataifa kwa umoja, tuna kiongozi wetu, lakini niseme tu kwa kifupi kwamba Umoja wa Mataifa wiki ijayo itafanya press conference pamoja na waandishi wa habari na kuwaeleza kwamba imeweza kuchukua hatua gani.
Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.